Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo msimamo huu tunakwenda kuutazama kwa sababu tayari kuna timu zimecheza mizunguko miwili huku timu nyingine zikiwa zimecheza mzunguko mmoja, na kuna baadhi ya timu hazijaweza kucheza mchezo wote mpaka sasa tunavyoongea kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, embu like video hii kama unaipenda ligi kuu ya NBC, alafu tuambie kwa upande wako, je, ni klabu gani msimu huu itafanikiwa kuibuka na ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024? Tukienda kuanzia msimamo unasema kwamba klabu ambayo inaburuza mkia inayokamata nafasi ya 16 ni Kitayose, ambapo Kitayose wao wamecheza mechi moja wana alama 0. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Kagera Sugar Football Club kutokea mkoani Kagera, wakiwa wamecheza mechi mbili wana alama 0. Na klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Young Africa Soccer Club ama Yanga, bingwa mtetezi huyu, yeye hajacheza mchezo wowote ana alama 0. Na klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Tanzania Prisons Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Tanzania Prisons wao hawajacheza mechi yoyote wana alama 0. Na nafasi ya 12 inakamatwa na Singida Big Stars Football Club, wao hawajacheza mechi yoyote wana alama 0. Nafasi ya 11 ni Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, wao wamecheza mechi mbili wana alama 1. Nafasi ya 10 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara. Namungo wao kwa upande mwingine wamecheza mechi mbili wana alama 1. Nafasi ya 9 ni Coastal Union Wanamangushi kutokea mkoani Tanga, wao wamecheza mechi mbili wana alama 1. Na nafasi ya 8 ni KMC Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam. KMC wamecheza mechi moja wana alama 1. Na nafasi ya 7 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma. Dodoma wamecheza mechi mbili wana alama 3. Nafasi ya 6 ni EF Football Club kutokea mkoani EF Football Club kutokea mkoani Mbeya. EF wamecheza mechi mbili wana alama 3. Na nafasi ya 6 ni JKT Tanzania Football Club, ambapo JKT wao wamecheza mechi moja wana alama 3. Na nafasi ya 4 ni Geita Gold Football Club, wamecheza mechi moja wana alama 3. Na nafasi ya 3 ni Mashujaa Football Club, Mashujaa kutokea mkoani Kigoma, wamecheza mechi moja wana alama 3. Na nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam. Azam amecheza mechi moja, ameshinda mechi hiyo huku akifunga magoli 4. Kwa upande mwingine Azam Football Club ana alama 3 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili. Na nafasi ya kwanza ni klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo Simba yeye amecheza mechi mbili, ameshinda mechi zote. Klabu ya soka ya Simba imefunga magoli 6, ndiyo klabu ambayo imefunga magoli mengi katika mechi zake mbili ambayo amecheza. Simba yeye karuhusu mabao mawili na goal difference kwa upande wa Simba ni mabao 4. Simba Sports Club ana alama 6 zinazomfanya kuongoza ligi kuu Tanzania bara. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Shuka eneo la comment katuambie kwa msimamo huu, je, ni klabu gani itafanikiwa kuibuka bingwa wa ligi kuu ya NBC? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.